Mimi ni Hakuna Kulala, naishi Likoni, na hii Likoni nimevuka kama mwaka 10 nikivuka feri kutoka Likoni nikienda huku town Mombasa, huku town, na kuna mambo ambayo tunaziona pale feri huwa inashangaza watu sana, na kuna watu huwa wanaiwekea kama kimzaazaa, lakini kuna vituko pale, kuna vituko ya paka na panya pale feri. Na mimi kama Hakuna Kulala, kuna vitu huwa nasemanga, lakini huwa mnapuuza, mnasema huyu kijana labda ni wazimu, ama mnasema huyu kijana labda ni chizi, na chizi karogwa tena, utajua kumbe hiyo mambo anasema ni ukweli. Si mnasikianga chizi karogwa tena? Ndio mimi hapa naitwa Hakuna Kulala, huwa nasemanga ukweli, na mimi msema ukweli, na anasema kitu ambayo naona jambo ambalo naliona mimi mwenyewe kwa macho. Hapa feri tumeziona vituko makubwa na madogo. Hii feri, watu wa feri hawakuwa wajinga kutuwekea milango miwili miwili. Hakuwa kuna entrance na exit. Pale tulikuwa entrance ya kuvuka wanawake na wanaume. Da, pale feri kuna masoja pale wamevaa kiatu kubwa mwanangu na uniform, wakikaa macho rada. Ukivuka upande wa wanawake pale yani kufupa hata za kufinya, kwa sababu umepita kitu inaitwa red line. Mwanaume haruhusiwi kuvuka kwa wanawake, na wanawake wanaruhusiwa kuvuka kwa wanaume. Jamani, si unaona hiyo ni question mark? Wanaume waruhusiwi kuvuka penye wanawake wanavuka, kwa sababu wanawake is always hot cake. Wamebeba mali nzuri hapa, wamebeba matiti mazuri, wako na migingo. We, soja kubali upite nao mwanangu, utapigwa kofi, utapigwa enda huko, fomeni huko. Mimi kuna siku moja nataka nijaribu, ni mrembo mwingine mzuri mwanangu, tumepita pale ndani, mtoto mzuri anatingiza matako kweli kweli. Anatingiza matako. Nataka nifuke naye pale kwa penye naye katikati hapo kwa hiyo entrance ya wanawake. Soja aliniambia wewe nitakugonga, umewahi gongwa? Ilibidi nipite pale mwanangu. Sasa mimi nasema hivi, hii tabia ya unajua kuna rush hour saa 12, anza saa 11 mpaka rush hour inaenda hadi saa 3. Nakwambia hapa kuna entrance ya wanawake na kuna entrance ya wanaume hapa. Mwanangu, hapa kuna wasichana wengine wanajiita kichwa ngumu, yani wanapenda wanaume obela obela, yani ametoka kwa nyumba kuna mambo zake mwanangu. Huku wanaume sasa tunapita kwa wanawake, kwa wanaume hapa, unakuta mwanamke pia yeye kadri amebeba migingo, amebeba nyonyo, amebeba matiti, amedunga nguo. Mwanangu, nguo zake ni fupi fupi na transparency. Mwanaume huyo mwanamke anapita na sisi hapa kwa wanaume. Mwanangu, acha tuanze kusukumana, tumefunguliwa mlango hapa. Unajua wale watu wa feri pia ni wajanja. Wanawache paka mja. Do, mnajazana, mmefinyana ubademu. Mwanangu, nakuta mwanamke amekuwekea matiti. Mnafinyana mkitoka mwanangu. Nasikia hey, hapo kaka sponge. Hey, hapo ka sponge mwanangu. Na wacha nikwambie kichekeso. Hii feri kuna maneno. Kuna mzee alikaa na hamu sijui miezi mingapi. Kuna mama katoka sijui yule alikuwa ni Baluya, yuko na migingo, migingo, yani amebeba mbele na nyuma. Huyu mzee akavuka naye anaweka tu matako. Vile mimi nasema hivi hivi. Tushtuke mzee alimwaga. Tulistuke si mzee amemwaga mwanangu, ikabidi kwa kesi hiyo. Ilikuwa kesi? Akamwagia mama kwa nguo bwana. Huyu mama sijui mzee sijui alitoa hiyo long yake vipi bwana. Na ni true story. Ni true story, msicheke. Hii ni true story. Mimi nawaambia ukweli. Hii feri hapa kuna maneno, kama wewe unaweza kukaa chini ujionee. Kuna au unakuta msichana mdogo kweli kweli. Msichana bado ako kama msichana kulika vuke pale kwa wanawake kule, anakuja kushikana na wanaume hapa. Mwanangu, we sasa kazi yako ni kumfinya na kuingia. Kumfinya na kuingia. Ah, huyu dem pia anasikia raha, anatekerenywa, anasikia raha, anasikia raha, anasikia raha. Ile msongamano ile kuvurugana pale ndani ya nini? Hiyo rashawa hiyo asubuhi hiyo kuvurugana.
Kuna wasichana wanapenda. Na mimi naambia nyinyi madem, si mchukue mfano bora mpite kwa mlango yenu kuliko kukuja kupita kwa mlango wa wanaume huku. Hiyo rush hour ya asubuhi na jioni. Rush hour mimi nishafanyiwa mara nyingi sana. Na hapa feri, acha nikwambie, hapa feri ndio watu wanaoana. Kama umekosa bibi, unataka kuoa, njoo hapa feri. Utapata bibi. Hapa feri unakuta mtu amekuwa transparent, yani ametoka safari zake, ajielewe ameenda wapi. Una watu hapa feri vizuri tena msichana kama huyo kupeleka kwa nyumba, huwa anakwamia nyumba, huwa haondoki. Anakatalia, ujaribu kufukuza, anambia ah, si uondoke sasa, siku zako zimefika. Ni ah, mimi siendi. Kwa hivyo hii feri hii mimi nasema wale si wajinga, waliweka milango miwili. Wewe msichana, mama, nyanya, tafadhali na kuomba usipate aibu pale kwa feri, uvuke penye wanaume wanavuka. Na wewe ukitoka na bibi yako kule nyumbani, mtoka kule kwa nyumba mnaingia feri, wacha bibi yako avuke pande ule na wewe uvuke pande huu, mpatane ndani ya feri. Na kama sio hivyo utafinyiwa bibi yako mpaka hata wewe utafurahi. Utafinyiwa bibi yako, mtu ataweka chomoko nyuma yake. Yeah? Nyinyi mnaona tu hii feri, hata mimi siwezi kubali nivuke na bibi yangu. Mimi bibi nikifika feri, bibi yangu namwacha anapita kule kando na mimi napita huku kando. Kwa sababu matendo ambayo yanafanyika pale, unakuta mtu mchafu kweli kweli. Tena wenye wanafanya hivi ni watu wachafu, hawajai hata waogi. Mtu mchafu hata amekaa muda mrefu ako na hamu na msichana. Ako na hamu, hata amemaliza miezi 6 mwaka hajao na msichana. Na akiona mrembo kama, unajua kuna wengine hata hajai gusa hata mtoto mzuri, mtoto mzuri kaundika, mtoto figa nani, mtoto mweupe, mtoto amepaka perfume, mtoto amepaka lips, mwanangu ametengeneza nywele. Tangu uzaliwe hujai gusa mtoto kama, hujai gusa hata hiyo mgingo yake bwana. Siku hiyo unasherehekea kugusa.